Na magazeti mengine saba yakiwa yameandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Na tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Spoti Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika bahati yao Yanga bado ya komaa na Kipre, ngoma kuipaisha Yanga anga za TP Mazembe, na kocha ataka washambuliaji wawili Simba. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti la Spoti Leo, ukurasa wa pili umeandika Cannavaro ni furaha kuitwa Zanzibar Heroes, Profesa J sitawaangusha wasanii wana michezo, Coastal Union wakutana kujadili hatma ya timu, Azam kuiwekea kambi Simba. Ukurasa wa tatu umeandika kocha ataka washambuliaji wawili Simba, na Yanga Sports Club bado ya komaa na Kipre. Mata asubiria Mbeya City imuite, Kapombe ajipanga kuweka rekodi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Spoti Leo umeandika Stars 2 Algeria 2 na siku 364 za Moyes Real Sociedad ni habari katika ukurasa wa 20. Na tukiliangalia gazeti Leteraha katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Yanga ya mkatalia Pluijm ni habari katika ukurasa wa pili. Kesi ni Azam au basi. Taifa Stars chupu chupu kufanya maajabu. Neymar ashindwa kung'aa Brazil. Na mechi kali wiki hii ni kesho kutwa Jumanne Novemba 17, 2015. Algeria watacheza na Tanzania kombe la dunia Afrika. England watacheza na Ufaransa kombe la dunia Amerika Kusini, na Colombia watacheza na Argentina, Brazil watacheza na Peru. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti Leteraha, ukurasa wa pili umeandika ng'ombe wa Stars hazai, Yanga yamkatalia Pluijm. Desemba 15 ni tarehe ya mwisho kwa usajili wa dirisha dogo. Kesi ni Azam au basi. Ukurasa wa tatu umeandika TP Mazembe kumkomaza Yondani. Hii inatokana na Yondani kuwa beki wa kutegemewa wa Taifa Stars na Kilimanjaro Stars kwa pamoja. Seseme awasema Samatta Thomas Ulimwengu. Kibadeni aitegemea Stars. Majavi akamata pazuri Simba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Leteraha umeandika simanzi, hivi ndivyo bomu lilivyoua mashabiki Ufaransa. Na tukitazama gazeti Dimba Jumapili ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kerry ajifungia na video za Mavugo, arejea daa ghafla kuisuka upya Simba. Na habari picha inaonyesha wachezaji wa Taifa Stars wakishangilia mabao walipoyapata katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Algeria uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana. Samatta apiga bonge la bao, Stars yakosa mabao 11 ya wazi, yaambulia sare ya 2-2 na Waarabu. Ngoma apata mkasa mzito ni taarifa katika ukurasa wa mbele na inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Yanga yaonyesha jeuri ya usajili. Wenger apewa bonge la kesi, Neymar hajamfikia Ronaldo. Samatta Domayo wanavyochekana kwenye kioo. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti Dimba umeandika Kerry ajifungia na video za Mavugo. Azam yazizidi ujanja Simba na Yanga. Yanga yaonyesha jeuri ya usajili. Stars sare ya 2 na Algeria. Samatta apiga bonge la bao. Ngoma apata mkasa mzito ni taarifa katika ukurasa wa pili na tumeiona pia katika ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tatu umeandika Maguli aandika historia ya dakika 43 Stars. Majimaji yazijibu Simba Yanga. Simba kurudisha dozi ya pointi 3. Matola aibukia KMC FC. Pep aondolewa rasmi Simba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba umeandika mipango tu. Mechi ya Liverpool na Manchester United yapanguliwa. Neymar hajamfikia Ronaldo ni swali hili. Wenger apewa bonge la kesi ni taarifa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba. Na kwa uchambuzi wa habari hiyo natuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tuende kwenye mapumziko na tukirejea tutaingia katika magazeti mengine saba yaliyosalia hapa na kutazama habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Endelea kuwa nasi.